Asante sana, hongera mpaka vuvuzela imechomoka.
Sio masiala, ni kwa furaha niliyokuwa nayo kwa siku ya leo. Timu ninayo, sio ya kubabaisha. Sijasajili majina, sijasajili majina, nimesajili wachezaji.
Pengine labda nini ambacho umekiona kwenye mchezo hii leo na unazungumziaje performance?
Kwa performance ya leo ni nzuri kwa sababu wachezaji wangu wa Yanga walikuwa wamejipanga vizuri, walikuwa hawana papala wala hawana haraka. Mpira walikuwa wanapiga kwa ajili ya wamefundishwa. Mpira wamefundishwa siku ya leo.
Pengine labda ukitazama kikosi kizima kwa siku ya leo, Yanga wanamkosa Pacome Zouzoua. Wewe hili kwanza kabla ya mechi kuanza ilikupa wasiwasi gani kwamba tunaenda kushinda au la?
Yaani mimi sina wasiwasi na ni maendeleo ni kwamba mimi nimetoka na majibu yangu ni 5-5 tu. Yaani hatubakishi, ni 5-5. Hata kama Simba atakuja pia atapigwa 5 kwa timu niliyokuwa nayo. Na timu yangu sio ya majina, ni ya wachezaji wa kufundishwa.
Kwa nini useme Simba? Kwa nini usiwataje Azam?
Wale ndio wapinzani, kwa sababu Simba ninapocheza na timu nyingine nakwambia mimi wale nani ni vibonde. Sasa sio vibonde, namtaka yeye kama yuko tayari wakati wowote. Mwezi wa 11 mimi naona ni mbali. Nataka hata leo usiku pia akisema mimi nataka Yanga tunamchapa.
We, hata kija sasa hivi hapa mnamchapa.
Hata akija sasa hivi Simba tunamchapa, maana ameshazoea sisi tunacheza na vibonde. Sasa hatuna vibonde, tunamtaka yeye.
Mnamtaka yeye.
Ya.
Tusije tukamleta hapa afu mwisho wa siku anza kukimbia.
Yeye ametufunga Tanga kwa penati. Sisi hatuendi kwenye penati. Dakika 90 tunamchapa tu.
Dakika 90 mnamchapa.
Yeah.
Pengine labda mchezaji gani ambaye amekukosha kwa siku hii leo kwa namna jinsi ambavyo kocha Gamondi ameanza nao?
Yaani mimi kwa mahesabu nasema hivi, wachezaji wote waliocheza nimeona wote wako fresh. Kwa sababu wamefundishwa mpira, ndio maana tumepata zile 5. Hakuna uchoyo. Pasi zinakwenda kama kawaida na magoli yanafungwa. Sipendelei kwamba nani wala nani. Nasema timu yangu yote imefanya vizuri.
Kwa nimesikia kuna salamu mpya ambayo yoyote atakayehitaji kukusalimia shabiki wa Yanga mnamsalimia. Ni salamu ipi hiyo?
Kwa salamu tunasema hivi ni 5. Ni 5. Salamu yetu zile ni mikono, ni vidole vitano ndio salamu yetu. Yaani kama unampa afande heshima yake kwa salamu zake.
Kwa hiyo sasa hivi mkikutana na mashabiki wa Simba hamna haja ya kuzungumza nao, ishara yenu ni moja tu.
Hapana, yaani sasa hivi salamu yetu jambo jambo basi imeisha.
Na kwa tayari umemheshimu na mpigia saluti.
Nampa heshima yake, yani kwamba ajue kwamba sisi Yanga ni vitano tunakwenda navyo. Tunakwenda na bao 5-5. Kwa sababu huyu alitangaza kwamba kuna fimbo amezikata za kuwachapa Yanga. Sisi sio watoto wadogo, sio wanafunzi, sisi ni watu wakubwa. Sasa zile fimbo alizokata yeye zimemrudia mwenyewe. Zimemrudia mwenyewe.
Sasa mzee wangu, pengine labda kwa namna jinsi ambavyo timu inacheza, rotation ya kikosi, na we ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Hii mnadhani inaleta tija gani kwenye kikosi chenu?
Kwa kweli kwenye kikosi chetu tunasema kwamba tunaleta tija nzuri kwa sababu wachezaji wetu vile ni wazuri, na ndio maana tunapambana kwa hali na mali kwamba kila mechi atakayeingia tunashinda. Japo 5, 3, 4 ndio bao zetu sasa hivi. Kila mechi atakayekuja sasa hivi tunachapa.
Kima cha chini magoli mangapi?
Yaani kima cha chini tumeweka matatu. Sasa kwa sasa hivi ni matatu, sio kama zamani ambapo tulikuwa tuna sijui akina Zaela, sijui nani, tulikuwa tunamchapa mtu mmoja. Hapana. Sasa hivi kocha tuliompata ni msomi. Yaani anafundisha mpira kama Ulaya.
We. Pengine labda una neno lipi la kuambia mashabiki wa Simba ambao wanaibeza Yanga lakini hawaamini kwa kile wanachokifanya Yanga?
Kiukweli kwa wanachama au timu ya Simba kwamba wanapotubeza sisi wanaharibu. Ni heri wakae kimya, lakini wakitubeza sisi waangalie kwamba na wao zamu yao inakuja kuwachapa 5.
We.
Kwa hiyo waache.
Waache.
Yeah.
Asante.